Lakini vile vile ianze kuchukua hatua. Serikali ina hifadhi ya vyakula. Takwimu za Benki Kuu zinaonyesha mwisho wa Desemba palikuwa na hususan tani 137,000 za hifadhi ya chakula. Sasa kwa sababu gharama za maisha zimekuwa kubwa, mavuno mapya yanategemewa kuanza kupatikana mwezi wa 5, mwezi wa 6. Huu ni mwezi wa pili. Serikali inaweza ikapunguza makali ya mfumuko wa bei kwa kuweza kuingiza ndani ya soko alau kila mwezi tani 25,000. Hapa Dar es Salaam ukienda maeneo ya Ukonga, maeneo ya Kipawa, kuna magodown ya hifadhi ya chakula. Uwezo wake magodown hayo kuweka mahindi na mchele karibuni tani 51,000. Sasa hizo zikianza kuingizwa ndani ya soko, tunaweza alau tukapata nafuu kidogo, bei ikaweza kuteremka. Na ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu tutaanza mavuno mwezi wa 5, mwezi wa 6, hifadhi ya chakula itaanza kununua hifadhi mpya toka kwa wakulima. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kupunguza makali ya mfumuko wa bei. Tatizo kwa sababu serikali inajidanganya kwanza kwamba hakuna mfumuko wa bei, matokeo yake hata hatua kama hizi za kuweza kuingiza ndani ya soko chakula kilichoko katika hifadhi ili kupunguza makali bado hazijachukuliwa. Lakini vile vile kuondoa tozo, kuondoa kodi kwa vyakula vinavyoingia ikiwemo mafuta ya kula, kuwapunguzia gharama wananchi. Hizi ni hatua ambazo unaweza kuzichukua za muda mfupi. Lakini hatua za muda mrefu ni kuwekeza kwenye kilimo. Tatizo serikali yetu imekuwa na msamiati mkubwa. Chama cha Mapinduzi kimekuwa na msamiati kuhusu kilimo. Palikuwa na kauli mbiu ya siasa ni kilimo. Ikaja kauli mbiu kilimo cha kufa na kupona. Ikaja kauli mbiu kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Kila wakati CCM wamekuwa mabingwa wa kubadilisha chupa, lakini gongo ni ile ile, kuwakandamiza wakulima. Rais Samia ameenda Geneva akasema kwamba bajeti ya kilimo imeongezwa kwa mara 4. Lakini ukienda kwenye takwimu za serikali kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, bajeti ya kilimo haijaongezwa zaidi ya 20%. Tunahitaji pawe na nia thabiti ya kuwekeza kwenye kilimo, wakulima wapate pembejeo, wakulima wapate mbolea, wakulima wapate zana bora, wakulima wapate elimu ya kilimo cha kisasa. Ndugu zangu, nchi za Asia zimeanza kupiga maendeleo makubwa Kwanza kwa kuanzia kuongeza tija na uzalishaji wa wakulima wadogo wadogo. Na Tanzania tunaweza, lakini hivi sasa wakulima hawapati mbolea kwa wakati. Wakati mwingine wanapewa madawa ya kupulizia mikorosho, madawa feki yanaua mikorosho. Wakulima hawapati mbegu bora. Wakulima hawapati elimu ya kilimo bora. Tuwekeze kwenye kilimo. Tukifanya mapinduzi ya kilimo, mkulima anaweza akazalisha mazao mengi, bei ya mazao ikapungua, lakini fedha anazopata mkulima zikaongezeka kwa sababu amezalisha mara 4 mara 5 ya anavyozalisha hivi sasa. Haya yanawezekana. Na kilimo kinapokuwa, kilimo hicho ndicho kinachosukuma ajira kwenye viwanda. Viwanda vya kusindika vyakula. Tuna matunda mengi, viwanda vya kusindika matunda. Viwanda hivi vinaongeza ajira. Tunalima pamba, lakini pamba tunauza ikiwa ghafi, hatuitumii kutengenezea nguo hapa hapa nchini ili tuweze kuongeza ajira ya vijana wetu. Tuna ngozi, hatuitumii ngozi kutengenezea viatu kuweza kuongeza ajira ya vijana wetu. Tunapokuza kilimo, maana yake tunapunguza umaskini, lakini pia tunaongeza ajira na tunasukuma ongezeko la viwanda, vijana wetu waweze kupata ajira.